Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, karibuni kwenye channel yenu Jamal Islam TV. Nafasi hii panakuwa yupo muhusika au wahusika wanakaa sehemu hii, lakini kwa leo nimekuwa mwenyewe nipo hapa kulingana na mgeni mwenyewe tunampokea, nikaona kwa kweli niwe nipo hapa katika kumkaribisha na namna gani na kadir nafasi yake. Ndugu yetu amechukua masomo yake hapa nyumbani miaka hiyo ya nyuma, markazi hapa ya Kiislamu, na akawa amejielekeza Egypt, Masr, na baada ya hapo akawa amekwenda Umarekani kwa muda mrefu, akawa amezamilia huko Umarekani. Labda kabla sijaendelea kwa majina, angeweza kujieleza jina lake. Shekhe, karibu sana.
Naam, kwa majina ni Ali Athumani au Nduwimana Ali.
Ali Uthman au Nduwimana Ali. Ndio ndugu yetu ambaye tunampokea kwa siku hii ya leo. Ndugu yangu Bwana Ali, kwanza niseme karibu sana kwenye studio yetu.
Asante.
Mjihisi uhuru kabisa, mpo kwenu.
Naam.
Nadhani mlishtuka kupata simu yangu na kusema bana, naomba ututembelee kwenye studio, kuna yale nilitaka tuongee. Nadhani bila shaka iliwashtua kidogo.
Kweli.
Katika kuzunguka zunguka, nimezunguka nikiwa na vijana, tukapita sehemu nikaona bango barabarani kama unavyoliona, sijui ungetazama kidogo kwenye runinga.
Naam.
Bango lenyewe hilo linapita. Hili bango nililiona na tukawa tunatembelea sehemu zile zile, tukaenda kulifuata, na ndio pale ukapokea simu yangu, nikaona ile tusiziendei nyumba kwa kuingia dirishani, Mwenyezi Mungu anatuambia pitieni milangoni.
Naam.
Nikafanya simu ili uturuhusu, ukawa umeturuhusu. Nikawa nimekwenda na kufika kituoni pale ambapo ndio kwenye hilo bango. Kufika kituoni kama unavyoona kituo chako hicho kinatupitia. Mtazamaji, ningependa uwe na sisi kwa kutazama maendeleo. Kwa kweli ndugu yangu Ustaz Ali mwenyewe nilistaajabu sana. Kwanza niseme hongereni sana, Mwenyezi Mungu akueni mbele katika kuhudumia raia wote, Muislamu na yule asiyekuwa Muislamu, kwa sababu maadili yetu kama Waislamu yanasema hata ukitendea wema mbwa ukaipa maji ya kunywa, ilikuwa inaelekea kufa kwa kiu cha maji, Mtume wetu anasema una ajar, unazo thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. Amin. Sallallahu. Naam.
Kwa hiyo Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kile kitu kikubwa ambapo nilizunguka nikakuta vitu vingi sana vipo pale. Yaani kwa kifupi ni zahanati imekamilisha vigezo. Imekamilisha vigezo kwa kweli. Nilikuta kuna mapokezi reception kwa faida ya mtazamaji kama unavyoona kwenye runinga ikipita. Reception, mapokezi hayo, kuna urgence ile wagonjwa wamefika, nafikishiwa pale kwa kutazama huduma zake waanzie wapi. Unaona kuna petite chirurgie, watu wa kuchana mwili, madonda hayo na nini na vile, kuna laboratoire sawa, kuna consultation, kuna maternite, sehemu ya wazazi kujifungua. Labda kabla sijaendelea, toka kufungua zahanati ile inaweza kuwa imefunguliwa lini kuanza kazi zake?
Zahanati ilifunguliwa tarehe 28 ndiyo ilikuwa ufunguzi, alafu tarehe 29 ndio tukaanza kazi rasmi.
Tarehe 29 mwezi wa 8.
Naam. Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Karibuni sana, karibuni sana.
Alhamdulillah.
Halafu toka mwezi wa 8 tarehe 29 mpaka leo, maternite hii mmekusha pata mzazi kuja kujifungua pale?
Alhamdulillah tumewapata wengi, ila wawili ndio walioweza kujifungua.
Oho, ndio
Alhamdulillah tukawa tumepata watoto wawili wapya wa Maramvya, na mwingine alikuja hali ya kuwa yuko na hali ngumu.
ndio ndio ndio.
Ilikuwa imefikia wakati wa kuzaa, lakini iligundulika kwamba ana maradhi ya moyo.
Ndio.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba kutokana na vifaa ambavyo tuko navyo hatujawa tayari kufanya upasuaji, ikabidi tumwagize haraka kwenye hospitali kubwa, na alipofika huko akaingizwa kwenye chumba ambacho ni cha block wanaita, hapo hapo akawa amejifungua.
Ndio. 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 Ndio.
Alhamdulillah. Kwa hiyo nikawa nimewapongeza vijana kutokana na hali walioifanya waganga, yani walichukua hatua ambayo ni nzuri.
Maskini. Maskini. Ndio. Ndio.
Usifanye kitu ambacho kiko nje na uwezo wako.
Na ile kazi nzuri sana. Ile kazi nzuri, unajua ni kazi inafunga mlango wa ujuaji.
Naam,
Ufanyi ujuaji shekhe wangu, ukifanya ujuaji umeua watu.
bila shaka, bila shaka.
Yuko mtu mmoja siku moja, nikupe kisa sokoni hapa.
Naam.
Nilimkuta kwenye hawa jamaa wanakata vioo.
Aha.
Umekwenda kununua vioo vya mlango, dirisha, unakatisha vioo pale. Sasa unakuwa una mamita zako za vile vioo. Wanaelekea kufunga banda lao, imekuwa magharibi, na huyu ana shida apeleke vioo vyake leo leo nyumbani, alafu havijakatwa.
Naam.
Kwa hiyo yuko anahangaika bana, njoo unaambia mimi nakwenda, saa zimekwisha bana, anabembeleza kabisa. Unaona, nikamsogelea leo nikamwambia, nikamtania, unaonaje kama ungechukua, kwani sikale kakisukao kadude haka na kile kiubao chao cha kupima na mita viko hapa, si upime tu alafu unakata mara moja, she nitaviharibu. Nikamwambia basi ilitakiwa tuwe hivyo hata misikitini.
Kweli.
Kitu mwachie muhusika. Siona umechelea kuparamia hapa na vifaa vyote hivyo vipo hapa, lakini mpaka muhusika aje.
Naam.
Ile kazi yenu inakuwa na umakini sana. Alhamdulillah, mlifanya jambo la maana sana. Mlifanya jambo la maana sana. Maskini. Kama ingekuwa ndio mwanzo labda inafungua, nikawa nipo pale, labda ningeomba ombi moja.
Naam.
Sijui niliseme.
Bila shaka, karibu.
Ombi langu labda ningeomba mtoto wa kwanza atakayekuja kuzaliwa hapa akawa mwanamume, basi ningeomba mnibembelezee wazazi wake wamwite Jamali.
Mashallah, mashallah.
Maternite. Kwa hiyo mtazamaji, pale kuna maternite kama unavyoona na kama unavyosikia, wamekusha jifungua watu kadhaa pale, na watoto wote salama.
Alhamdulillah. Wote wako salama, alhamdulillah.
Yaani hakuna amejifungua baada ya dakika 5 10 mtoto akafishwa, wote wanatoka pale salama.
Wote wako salama, naam.
Alhamdulillah, kitu kizuri sana. Kisha kuna hospitalization, maana sehemu wanalaza. Huyu anaweza kulala, sio wa huduma za haraka arudi nyumbani, analala. Nadhani ni hivyo.
Naam. Ndio.
Nimeiona pale, nimetembelea vyumba kadhaa kama vinavyoonekana, vyumba vya wagonjwa kulala na hivyo. Halafu kilichozidi kunipa nani zaidi, nikasema kwa kweli hawa wamiliki wa hiki kitu Mungu awawe mbele.
Yao.
Katika vyumba vya malazi pale nikakuta kuna vyumba vingine vimegawika vinaitwa VIP kama unavyoona VIP. Nilifungua mlango mle nikauliza hamna mgonjwa? Wakanambia hamna. Nikamwambia daktari, hata kama mgonjwa angekuwa ningemuomba kama ndugu yake nakuja kumuona.
Sasa.
Nikaingia mle ndani VIP. Kwa kweli alhamdulillah, alhamdulillah, mashallah. Nimeona vitu vingine sijaona mimi kwenye hospitali tunaziita zingine zimo humu.
Kweli.
Allahu Akbar. Safi kabisa, mambo mazuri alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo nikaona hiyo VIP, vyumba vya malazi, farmasi hiyo ya madawa na nini na hivyo. Mwenyewe mpaka kwenye nani ya mapokezi pale urgence na nini niliingia. Niliingia. Ilinifurahisha sana Sheikh wangu.
Alhamdulillah.
Haukuwepo, Mungu akulipeni kheri, mlituruhusu kwenda.
Yao.
Mimi mwenyewe nikamuona mhudumu wa pale akanielekeza. Nikawa nimechukua vipimo kama unavyoona. Nilichukua vipimo nikampima kijana wangu.
Sawa.
Unaona kijana wangu nikampima mapigo ya moyo na nini na hivyo, nikakuta moyo wake uko safi sana.
Mashaallah.
Huyu mwelekezaji, huyu mhudumu, ningekaa naye siku za kutosha, ningesoma vingi.
Mashaallah.
Alikuwa tayari kisha nielekeza, anambia ukisikia hivi ukaona imerudi hivi mpaka hapa na nini, huyo yuko sawa.
Mashaallah.
Huyo yuko sawa.
Nikawa nime nani hivyo. Kwa kweli nani nzuri sana, nzuri sana alhamdulillah. Niseme Mungu abariki kazi zenu.
Alhamdulillah. Ya Rabbi, amin. Amin.
Mungu akueni mbele kwa kweli, tupate raia wengi wenye moyo kama huo.
Amin. Amin.
Unajua mmebeba mzigo mkubwa sana, mmeisaidia nchi kitu kikubwa sana, kwa sababu kwanza maeneo yale nani za afya ziko mbali sana, alafu mmekwenda sehemu husika kabisa, ni mmewafuata raia kule kuwasogezea kile kitu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo inakuwa hata nchi mmeifanyia kitu kikubwa, yani mmeonyesha uzalendo mkubwa. Ni mapesa, ni mapesa.
Naam.
Ulikuwa huru, ungeachukua ukanunua lori la mizigo, ukanunua sijui kibasi cha kubeba nani. Ni mchango mwingine kwa nchi, lakini inashindana, michango inashindana.
Kabisa.
Unaona Ustaz Ali anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, huyu mzee niseme hana jina, so ana majina ya visifasifa, sijui filosofi, sijui nani na hivyo, mimi namuitaga hana jina.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Inatosha tu kusema Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Kwa sababu bila kuwa Mungu yuko anamsukuma Allah, yale mambo hawezi fanya binadamu.
Naam.
Huyu ni mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Katika maneno yake akafahamisha vitu vitatu. Vitu vitatu ambavyo na mwanasiasa akinani sijui kampeni hizo zimeanza, yeye sitafuti sijui nitawaletea hivi nitawafanyia hivi, mambo mengi ambayo labda raia wanasikia wanachoka. Mambo matatu tu akayakunja maisha ya binadamu, mambo matatu.
Naam.
Ukimwekea hayo mambo matatu, alhamdulillah, umemsaidia kitu kikubwa sana. Akafahamisha katika hadithi yake, man asbaha, yule ambaye ataamka asubuhi akajikuta na vitu vitatu. Allahu akbar! Unaona hiyo, hata ukivitazama unaona huyu alikuwa mtume wa Mungu kweli. Aminan fi sirbihi, nyumbani kwake yale maeneo yake yuko muamani, yani ameamka yuko musalama, amani, security, yuko muamani. Unaona kitu kikubwa sana, jambo ambalo amani ndio msingi wa kila kitu. Msingi wa kila kitu. Kama mmekwenda hata kuwekeza pale ni amani. Kama hakuna amani hapawekeki kitu shekhe.
Alhamdulillah. Bila shaka.
Aminan fi sirbi, sehemu yake ile usalama uko sawa. Mtume sallam, si wanasiasa wanakuja, jamani, wasiwasi nitamaliza, mtatulia, amani itakuja.
Sallallahu.
Si kampeni hiyo. Mtume alimaliza miaka 1000 na mamia huko nyuma. Aminan fi sirbi, ana amani sehemu yake, sawa. Kisha akaenda kwenye hicho kitu chenu, kitu kikubwa sana, muafa fi badanihi, manake ana afya, yuko sawa katika kiwiliwili chake, ana afya nzuri, yuko sawa kiafya, yuko sawa. Unaona, ndio kitengo chenyewe hicho cha afya, huduma kama zile. Alhamdulillah, Mungu akulipeni kheri.
Amin.
Muafa fi badanihi, kiafya yuko salama. Yamliku quta yaumihi, anamiliki chakula ya siku yake hiyo, ana garantia kula hiyo siku. Sawa, vitu vitatu unaona, usalama, afya, kisha ekonomi ya chakula yuko vizuri. Wewe uoni ni nani? Si ndio maisha yote ni haya?
Bila shaka.
Na ndio akamaliza akasema huyu ameinani dunia, ameikusanya dunia.
Sawa sawa.
Unaona, vitu vitatu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kile mmefanya ustadhi wangu. Sijui swala langu katika kumalizia malizia, ni maendeleo makubwa kama nimevyosema, ukitazama vile vitu, zahanati ziko nyingi, lakini ukitazama kuna zile unakuta kuna kitu kama wangepata hiki au walikuwa wamekwenda, kama ungenani hivi ungenani. Allah. Lakini nilizunguka pamoja na kuwa si mahiri sana mambo ya zahanati, sawa na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, thumma rji'i albasara karrataini yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Wake Mungu anawaambia watu, tizama mbingu kisha uone utaona kasoro, kisha rudisha tena macho mbinguni, tazama, utajikuta macho yako ndio amerudi chini, amekosa cha kukosoa, amekosa. Mimi nilikosa cha nani kwa kweli? Nilikosa cha nani nikaona pako sawa.
Kwa kweli na sisi tunayo furaha kubwa sana kuona kwamba mliweza kuitembelea zahanati hiyo ambayo ni kliniki
Ndio, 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 ndio,
tuliyoianzisha kwa sababu ya kutafuta afya nzuri.
sawa sawa,
Unaona watu wamekuja kutibiwa na wametoka hali ya kuwa wako vizuri.
ndio, ndio, ndio,
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na hii ni moja katika mambo makubwa labda tunaweza tukasema kwamba yanaweza yakahamasisha vijana.
vizuri, vizuri,
Kwa sababu mimi nakumbuka kwamba nilikuja hapa nyumbani mwaka 2013 na nikawa ninachuuza katika soko ya Kanyosha.
ndio, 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 ndio.
Nilikuwa naishi Kajiji, lakini nakwenda mabanda, nakwenda narangua ndizi, narangua makopa, narangua vitu vingine vingine vidogo vidogo, karanga, mchele na nini,
Unarangua, ngoja kwanza tuweke pointi hapa.
na narangua mabanda
Unarangua mabanda, makopa, ndizi, sijui vitu gani, unaleta Kanyosha hapa.
na naleta Kanyosha, nauza sokoni mwaka 2013.
Mwaka gani huo? 2013.
2013. Na
Hapo bado upo hapa nyumbani au umetoka Umarekani
hapo nilikuwa nimetoka Marekani,
ukaenda kurangua makopa?
nikaenda kurangua makopo, ila
Sawa.
nililolipata kama majibu kwa watu nilikuta ni majungu, yani ni maneno ambayo wamoja walisema huyu kijana atakuwa amefukuzwa, huyu kijana atakuwa amepigwa teke,
Au ni kichaa, huyu kagongwa huyu hayuko sawa.
huyu kagongwa, labda ni mkono wa mtu. Unaona, mimi nikawa ninacheka, kwa sababu mimi niliona kwamba badala ya kukaa, pamoja na kuwa nitakuwa nimekuja na pesa, badala ya kukaa niko nakula pesa zitaisha, ila kama nikifanya kazi kidogo itanipa hata 5,000 ya maini tena.
Ndio, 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 ndio. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nikalifanya hilo ili niweze kuwaonyesha vijana kwamba tusikae tukalia mikono, bora tuamke, ufanye lolote ili mradi upate kile ambacho ni cha halali cha jasho yako.
Ndio. Au kwa upande mwingine usitoki Faransa, Amerika, ukajua kama mwenye kutoka kule ngoja kuonesha buti tu na kiatu kizuri na nani, lakini unaweza kufanya kazi ziko humu za kufanya.
Na alhamdulillah, na niliona matunda, Na siku moja nilikuwa nauza juisi mle mle sokoni, nikamfuata shekhe fulani ambaye ustazi fulani alikuwa anauza vitu vya umeme.
Ndio, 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 ndio,
Nikaongea naye, nilikuwa nimekwenda kumdai 1,000 ya juisi, ila nikamwambia kwamba ndugu yangu, pamoja na kuwa nimekuuzia juisi hii, mimi ninakoishi ninaishi Marekani.
ndio, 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 ndio,
Akashtuka, akasema ngoja kwanza, wewe unaishi Marekani na ndio uko unauza juisi hapa?
ndio,
Akasema kwamba ingelikuwa vijana wako hapa karibu, naamini kwamba wangejifunza.
ndio, ndio,
Mimi nilishangaa nilipokwenda Tanzania, kwa sababu tunajua kwamba tunapokuwa hapa wale wanaoongea Kiswahili ni Waislamu, na wanapoongea Kiswahili bi maana hizi kazi zingine zingine mbovu mbovu ambazo wanaziita kwamba ni mbovu mbovu, labda kuuza tomate, kubeba mkaa au kuuza mkaa, kuchoma mahindi, haya yani tumeona kwamba tafiri kama ni kazi ambazo sio za kwetu.
ndio, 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 ndio. Kuchoma mahindi. Ndio, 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 ndio,
Lakini nilipofika Tanzania nakuta watu wanaongea Kiswahili vizuri kushinda hata cha kwangu. Halafu ndio hao hao ambao wako sokoni, tena wanamume ndio wenyewe wako sokoni, anauza tomate, anauza hivi.
ndio, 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 ndio.
Basi nilipatwa na mshangao, nikasema basi nyumbani tumelala. Nyumbani tumelala. Kwa hiyo hii tumeona kwamba hii inaweza ikaleta hamasa kwa vijana kwamba pambana na kile ambacho ulicho nacho.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani kila mmoja atembee na uwezo ambao alionao, ili mradi ale kile ambacho ni cha halali.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Siku moja nimepita vile vile kwenye kadogo, wakati tunaanza kujenga Maramvya, nimepita barabara hii ya Mtakura Cibitoke, nimekwenda nikafika sehemu nikasimama, nikasema ngoja ninywe chai hapa.
Allahu akbar. Ndio, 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 ndio,
Nilipokaa nikamwona kijana ambaye ni Muislamu, alhamdulillah, ndevu, ndiyo ambaye yuko anatengeneza chapati.
ndio, ndio,
Basi nikafurahi sana, nikamuuliza, bana, mbona naona kwamba wewe ni tofauti na wengine, imekuwaje?
ndio, ndio, ndio,
Akasema mimi nina familia, sasa nani ambaye atakayelishiza familia yangu?
ndio, ndio, ndio.
Unaona, ndio maana natengeneza chapati hapa. Huwa inawezekana mimi kumaliza mfuko mzima kwenye siku moja au siku ya pili.
Allahu akbar. Ndiyo.
Nafaidika 10,000 kwa siku, na kwenda napeleka rasio kwa familia yangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wanafurahi kwa kile ambacho nakuwa nimeleta.
Ndiyo.
Basi nilifurahi na nikampongeza kabisa kwa hilo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kasema vijana wa nyumbani tusilale, kazi zipo.
Ndiyo.
Kazi tunazoziona ni zile ambazo tulikuwa tunazifanya sisi, labda kina mama zetu walikuwa wanazifanya, dada zetu, za kutengeneza chapati, maandazi, lakini wale waliokuwa wanawafanyia kazi ambao tunawaita kwamba ni watu wa kutoka milimani, lakini wenyewe ndio wamekuwa wa mjini kutushinda, kwa kuwa walifika pale wakajifunza jinsi gani ya kutengeneza maandazi, na leo wenyewe ndio wanaotengeneza maandazi na ndio wanaotengeneza chapati.
Ndiyo. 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 Kweli, kweli. Kweli, kweli, kweli. Kweli. Kweli.
Pita sehemu nyingi, pita nyumbani Buyenzi, pita popote unapojua utaona ni wenyewe.
Kweli. Kweli. Naam. Chapati ya Kiswahili unabaki unaila kwenye hifla, zile sherehe za Uswahilini ndio unapata chapati ya Kiswahili. Ni wao chapati zile nani.
Na
Alafu sio hata andazi barabarani zinachukua. Zile unajua unahitaji shekhe, Kiswahili kizuri.
wanaita vitumbua, kitumbua.
Kitumbua. Sio andazi, kile ni kitumbua.
Inshallah.
Yaani fani zetu zote zimepotea. Na watu wamejifunika shuka wala hawaoni kama tuko tunaelekea wapi.
Zimepotea kwa kweli.
Allahu Akbar. Sheikh Ally, mimi niseme kwa kweli na kushukuruni.
Naam.
Yani hapa najiuliza nasema ya laita kama tungepata kipindi kingine, ni mada nyingine umefungua mada tete sana.
Inshallah.
Tete sana. Watu wanajua labda mtu kutoka Germany, kutoka wapi, ni mtu mwingine mwingine yani. Kuja kusikia mwenyewe nimesangaa, kutoka Amerika unakwenda kurangua ndizi mabanda unaleta soko ya Kanyosha.
Naam. Naam.
Unaona, halafu imewafunza vijana kitu fulani, ni ujumbe, ni message hiyo, kuona kama huyo amefikia kujenga kitu kama hiki na kuwekeza hivi. Maana hakuanza fikra hapo, ameanza nyuma kule.
Bila shaka.
Kuna mtu anavamia, unaona, anakopi kama hiki pesa ngapi hiki, na mimi nataka nifanye kama hivi, alafu anakwama mbele.
Bila shaka.
Kumbe huyo alianza huko mbele, akapita mashimo mengi, akakwama, akakosoa, akakwama, akaenda.
Sawa sawa. Na ndio maana wenye lugha yao wanasema experience matters. Experience matters. Yani kwamba uzoefu yani ni kitu ambacho kinatakiwa kuwepo yani. Unaona, uzoefu ni kitu ambacho kinaweza ikasaidia. Ukienda kuomba kazi Marekani, watakuuliza kama una uzoefu wa kazi kiasi gani.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mkienda mko wawili, mmoja ana uzoefu, mwingine hana uzoefu. Yule aliye na uzoefu atachukuliwa mwanzo, yule mwenyewe hana uzoefu atabakizwa kwanza, ataachwa kwanza ili asifanye kazi.
Ana urahisi wa kupata kazi. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo bimaana kusema ufike sehemu kubwa inabidi uanzie sehemu ndogo, na inakuwa inakuza moyo, inaweka yani ule usugu ndani ya moyo kwamba hichi kinawezekana.
Ndogo. Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu mimi nakumbuka nilipokuwa hapo Kanyosha, tuko tunachuuza vitu vidogo vidogo, wakaja watu wanatutembezea tomate hizi za kusagwa ambazo zilikuwa zinaitwa sogwatongo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Walikuwa na ofisi yao hapa mjini, ila wanatuambia kwamba bana, hizi ukitaka upate faida nyingi inabidi uanzie mtaji wa milioni 2, milioni 3, milioni 5.
Mhm. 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 Mhm.
Mimi nikawa na uoga sana, nikasema mimi yani niweke milioni 5 kwenye tomate kama hizi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani nikawa na uoga, lakini ule uoga unatokana na experience, unatokana na uzoefu, kwa sababu kama ni mtu ambaye tayari amekwisha zoea biashara ataona kwamba hii ni fursa, ngoja nichukue hii ili niweze kufaidika 200,000, kwa sababu kulikuweko faida ya 200,000.
Mhm. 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 Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo bimaana kusema ufikie kwenye jambo kubwa inahitaji moyo, lakini huu moyo unazoeshwa na kazi ndogo ambayo wewe utakuwa umeanzia.
Mm. Mhm. Ni kweli. Mm. Ambazo ulianzia
Kwa hiyo ni sawasawa na mtu akupe mtaji wa milioni 10, haujawahi kumiliki hata 100,000.
ndiyo zina nani zinakwenda,
Hizo naamini kwamba labda ila man rahimallah zitakwenda.
zinakwenda, zinakwenda Sheikh.
Lakini kama mtu ataanza na 100,000 akauza udorongo, anarangua hapa anauza hapa, akapata faida, akakua, au hata kama hakukua zaidi akapata hata 200,000, akapata mwingine akamwongezea milioni 1, huyu anaweza akaleta faida zaidi ya yule ambaye aliyepata milioni 5.
Mm, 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 mhm, mm, mhm. Kweli kabisa.
Kwa hiyo naamini kwamba hilo ni swala ambalo linaweza ikatuletea nguvu katika jamii na Waislamu tukaonekana kwamba Kumbe na sisi tuna neno, kumbe na sisi tunao uwezo, kwa kuwa nguvu tulizo nazo ndizo walizonazo wengine, vichwa tulivyo navyo ndivyo walivyo navyo wengine, akili tulizo nazo tumejaliwa, tunayo akili, tunazungumza vizuri, ni wafasaha.
Kweli kabisa. Allahu akbar. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mm, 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 mm.
Kwa hiyo bimaana tunaweza tukafanya mambo makubwa zaidi hata ya haya tuliyoyafanya.
Ni kweli.
Na wale ambao wako nje, kuna wale ambao wana uwezo kutushinda, bimaana wao wanaweza wakanufaisha nchi iliyotuzaa na wakanufaisha jamii kwa mitaji ambayo wanaweza wakaileta ikaweza kusaidia nyumbani.
Mm, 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 mm. Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa kweli karibuni sana shekhe, tumestafidi sana na inakwenda kule kule kwenye maneno ya mtume wetu sallam, labda ndio ile muujiza, alama za Kiyama, wale wenyeji wa mji wale, unaona watafikia nafasi wanawaona wale walokuja miguu chini, hawana nguo za kuwaenea, wamevaa vibaya vibaya, yando wale hufata ura, wachungaji wa mbuzi, yatatawaluna fil bunyan, maana wamewajia humo, alafu wakaanza kidogo kidogo wakaenda, mwisho wao ndio wanakuwa wanamiliki yale majumba na wanapandisha majumba juu.
Asante. Sallallahu alaihi wasallam.
Sawa, ndio zama tumo ndani yake.
Naam. Naam.
Mtihani mkubwa sana. Halafu na kitaalamu wanasema unapoanza hiyo umetufahamisha kidogo kidogo, si utakwenda unakwaa, kuna nafasi bila shaka unakwaa, unapata hasara, una nani, inaongeza uzoefu.
Bila shaka.
Kila unayemwona amefaulu mbele alikuwa sana, huku nyuma alikuwa sana mpaka akafikia kufaulu. Sasa sisi gonjwa ambalo lipo kwa maneno mafupi hayo umetufikishia, maana mtu anakwepa kukwaa. Yeye afaulu bila kukwaa na aliwezekani hilo ngumu.
Naam.
Kwa kweli Mungu akulipeni kheri, abariki kazi zenu.
Amin ya Rabbi, amin.
Nimefika pale nimeona mazuri mengi, ikiwemo kumkuta daktari yupo, kuna dokta yupo na nilimkuta yupo, alhamdulillah, tukazungumza.
Alhamdulillah. Naam.
Imenifurahisha sana wahudumu,
Na yani tuko na mganga vile vile mwanamke ambaye ni dokta.
mwanamke, mashallah, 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 mashallah,
Mwenyezi Mungu amlipe kheri, yani ampe nguvu ya kuendelea kujifunza na kuweza kuwanufaisha jamii. Yani nilifurahi sana kuwa na mtu kama huyo vile vile, kwa sababu ndugu zetu wengi ambao ni kina dada na kina mama huwa wanahitaji dokta ambaye ni mwanamke ambaye anaweza akawasaidia zile sehemu ambazo wanamume hawawezi, labda wanaweza kuwa na aibu ya kuwasaidia kama kuzalisha.
ndi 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 kukabiliana na mwenzao. Wallahi, alhamdulillah, alhamdulillah,
Unaona, hayo ni masuala ambayo yanahitaji ndugu zetu, dada zetu wasome sana ili waweze kutunufaisha sote jamii.
alhamdulillah, maskini, alhamdulillah. Kwa hiyo pale kuna daktari mwanaume na kuna daktari mama yupo pale.
Unaona, na kuna dokta mwanamke ndiyo.
Sheikh, hongera sana bana.
Asante, asante.
Mwenyezi Mungu kwa kweli akubarikini sana.
Ya Rabbi.
Adumishe kituo chetu hicho inshallah.
Na siwezi nikajiweka kifua mbele kwamba bana mimi ndiyo nimeweza au nililifanya mwenyewe, bali kuna jambo lingine ambalo labda linaweza likasaidia kwamba inaweza likasaidia jamii.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Nilishirikiana na mke wangu mmoja katika wake zangu, tuliweza kushirikiana kwenye hili swala la ujenzi wa hospitali hii.
ndiyo, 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 mashallah, mashallah,
Kwa hiyo bimaana tuwashirikishe ndugu zetu au tuwashirikishe wake zetu kwenye mambo ambayo ni ya maendeleo ya kwetu, yani isiwe ni sisi ndio ambao tunafanya maamuzi ya kila siku kwenye swala ambalo linakuja la maendeleo.
ndiyo, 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 ndiyo,
Hawa nani wake zetu wanaweza wakatusaidia sana sana, kwa sababu wewe ukiwa na amani kwako utakwenda kazini hali ya kuwa na amani, utarudi umechoka, na yeye atakuwa ni tafrija.
kweli, ndiyo, mashallah, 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 ndiyo,
Ikiwa ni tafrija kwako, halafu huyo huyo ndiye ambaye akakusapoti kwamba bana tutengeneze jambo kama hili, bimaana unakuwa uko na mtu ambaye ni muhimu katika maisha yako.
mm, mm.
Kwa hiyo nimshukuru mke wangu na mke wangu mwingine vile vile kwa yale ambayo tuko tunayafanya pamoja kama familia, ili tuweze kupata mafanikio, lakini vile vile tuweze kuwanufaisha na ndugu zetu ambao walisoma lakini hawajawa na kazi, ili waje wafanye kazi, tuwape ajira na wenyewe waweze kusaidia familia zao.
Allah amlipe kheri, mashallah, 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 ndiyo, raia ni kweli, ni kweli, muwape ajira. Allah kulipeni kheri Sheikh.
Ya Rabbi, amin. Naam.
Mimi nafurahi sana sana kwa mazungumzo. Ningependa kipindi kiendelee mbali sana, lakini muda nao hauturuhusu. Allah kulipeni kheri, mambo mazuri sana. Kitaalamu wanasema unapomwona mwanamume amefaulu, basi nyuma yake kuna mwanamke mzima, yaani kuna mama mzima ambaye ndiye anamwandaa.
Alhamdulillah.
Pakiwa kuna mama mbovu nyuma, unamwonaga mwanamume ametoka siku moja anaingia msikitini na kaptula. Bana, umesahau suruali, huko nyuma kuna mama mkorofi.
Kweli.
Kila aliyefaulu nyuma kuna mama mzima. Bana, wake zako Mungu akupelekeni salama inshallah.
Alhamdulillah. Ya Rabbi, amin, amin, amin.
Azidishe muwafaka na hivyo na maelewano katika kuwekeza kwenye vitu kama vile video yetu. Na labda isiwe mwisho, tukikuhitajieni tena inshallah muweze ku
Nasi tunayo furaha kubwa kuwa nanyi, kuona mmetualika na tumefika hapa tunaonana uso kwa uso.
ndio inshallah, inshallah khair, inshallah khair.
Na
Sijui mna la mwisho labda message fupi ya kufikisha kabla ya kufunga nani yetu.
kwa kweli ni lile lile ambalo huwa nalikazania mara nyingi kwamba jamii tusilee mikono, tufanye kazi ikiwa ni ndogo au ikiwa ni kubwa, tufanye kazi.
Ndio, ndio, ndio.
Hii itatupa malipo, itatufaa sisi na itafaa familia zetu.
Kweli, kweli,
Hilo ni swala ambalo naweza nikasisitiza sana.
kweli.
Uza machungwa, uza nyama, chochote, kama itakuwa ni kutembeza hata mchicha, uza ili uweze kupata kipato ambacho ni cha halali.
Ni kweli.
Usikae chini ukalea mikono au ukawa ni kuomba hali ya kuwa wewe una nguvu.
Kweli.
Nilimkuta mama mmoja sehemu ambayo wanatengeneza matafari, nikamkuta mama huyo, naamini kwamba sio Muislamu, amebeba mtoto na juu ya kichwa yuko na kitunga kimejaa matafari, anapandisha juu ya furu, anapanda kwenye ngazi, yuko amembeba mtoto, anapanda kwenye ngazi ili aweze kudondosha matafari kwenye furu.
Maskini, maskini, maskini,
Huyu mama naamini kwamba yuko na watoto, anataka awalishe kile ambacho ametokea jasho.
maskini, maskini, maskini.
Angeenda kuiba, lakini anafanya kazi.
Au akajiuza barabarani, akawa muhuni na nini.
Kwa hiyo tusidharau, bila shaka. Kwa hiyo tusilee mikono, tufanye kazi kwa bidii. Hii itatuendeleza na itaendeleza jamii na itaendeleza nchi ambayo inaongozwa na rais ambaye tunayempenda, ambaye amesisitiza sana watu tuweze kufanya kazi na ametupa mipango midogo midogo ya kufuga sungura, sijui ya kulima, kile ambacho utakachoweza ili uweze kupata chakula, yani chakula, mdomo upate chakula na mfuko upate pesa ambayo itakuwa ni ya matumizi yako.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Maskini, kitu kizuri sana, kitu kizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo Ustaz Ally, mimi nikushukuruni kwa mara tena, na labda kupitia channel yetu vijana wengine wako nje wengi sana mfano wenu, inshallah wanaweza kupata mengi kwenu. Kwa hiyo karibuni tena, tukikutarajieni inshallah, mkijaliwa likizo zenu kama hivyo au nini, mmekuja tutembeleeni shekhe, tuweze kupata faida kubwa, tuweze kuchangia kitu kubwa katika kuwashika mkono vijana wetu.
Asante.
Kuna mtu anaweza, sawa na lugha umezungumza, watu wengi wanaweza, lakini labda hawajajitambua kama wanaweza.
Bila shaka.
Hawajiamini kuwa na kitu naweza kufanya. Inaombwa kuamshwa kwa kiasi fulani.
Naam.
Shekhe wangu, Mungu akubarikini sana inshallah.
Amin. Ya Rabbi.
Mkirudi huko katika kuruka mabahari, mahusia yale, Mwenyezi Mungu akubebeni salama inshallah.
Ya Rabbi, amin.
Tunashukuru sana Sheikh. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.